Lakini kero zile zinaletwa ngazi ya mkoa, nyingine zinapitiliza mpaka kwa waziri mkuu, waziri wa TAMISEMI, ofisi ya makamu wa rais, na nyingine zinakwenda Ikulu kabisa. Tena wananchi wetu wakati mwingine, lakini ukizitafakari na kuzitazama ni kero ambazo zilipaswa zitatuliwe kwenye mamlaka ya chini. Nisisitize kwamba kila mmoja kwenye nafasi yake ni nafasi ya utatuzi wa kero, pamoja na majukumu mbalimbali mnayoyafanya, lakini utatuzi wa kero ni sehemu ya kazi zenu, ni sehemu ya uongozi wenu kwa wale viongozi wa kuchaguliwa. Nisisitize kwamba kila mmoja ahakikishe kero zinazotatulika kwenye levo yake azitatue kikamilifu, na akishazitatua kikamilifu ampe majibu mlalamikaji na mlalamikiwa pamoja na mamlaka nyingine zinazohusika. Kama umetatua kwenye mtaa, hakikisha mtendaji wako wa kata ana nakala ya utatuzi, afisa tarafa wako ana nakala ya utatuzi, mkuu wako wa wilaya, mkurugenzi mtendaji, katibu tawala mkoa au mkuu wa mkoa. Huko kote zifike, kwa sababu zitaturahisishia kwamba mgogoro fulani, lalamiko fulani lilishatatuliwa kwa njia hii, na sasa tutalitazama utatuzi wake, kama bado unalalamikiwa ulikuwa halali au sio halali, na tutaona hatua nzuri za kuchukua ili kumaliza jambo hilo. Na pale tunapoona utatuzi ni halali na umezingatia usawa, na sisi tutaunga mkono na tutarudisha majibu yale yale ambayo umefanya maamuzi kule mliko. Naomba kila mmoja ahakikishe anafikika. Mwananchi akiwa na shida ajue kimbilio lake ni kwa mtendaji wa mtaa, kimbilio ni kwa mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kitongoji au mtendaji kata au afisa tarafa. Kuna wengine hamjulikani kwenye maeneo yenu, kuna wengine hamsikiki, hamuonekani maofisini, simu zenu hazijulikani. Mwananchi anapokuwa na shida anaona hana pa kwenda. Wakati mwingine wanakwenda kwa viongozi wa chama kwa jambo ambalo ni utatuzi wa kiserikali. Hatukatai kupeleka kwenye chama au kwenye vyama mbalimbali, lakini wewe unakuwa wapi mpaka tatizo linalokuhusu wewe linakwenda kwenye chama, alafu likifika kwenye chama ndio lianze sasa kurejeshwa uje ulitatue wewe? Naomba kila mmoja afikike, awe kimbilio la wananchi wenye matatizo mbalimbali na migogoro mbalimbali, na ukiamua kwa haki wananchi wataridhika na migogoro itakuwa imekwisha. Lakini usipoamua kwa haki ukawa na upendeleo au ukaonekana na wewe umepewa kitu kidogo na umeegemea upande fulani, hautakuwa kimbilio, na siku zote wananchi watakulalamikia. Na jambo ambalo tunalishukuru sana, wananchi wetu wanatupa taarifa. Kama wewe mtendaji hauko vizuri, hata kama hawatasema mbele yako, tuko kwenye mkutano, tukiondoka watatutumia message, watatupigia simu. Jamani, ye anayevuruga mambo yote hapa ni mtendaji wa mtaa. Jamani, anayevuruga mambo yote hapa ni mwenyekiti wetu wa mtaa. Anayetuvurugia kila kitu hapa ni mtendaji wa kijiji. Tunazipata hizo taarifa. Naomba mkasimame kwa uadilifu unaostahili katika utumishi wa umma na katika uongozi wa umma, na msiwe chanzo cha migogoro ambayo wakati mwingine inagharimu maisha ya wananchi wetu kuchukuliana sheria mkononi. Niwatake kuhakikisha msiwe chanzo cha kuzalisha kero mpya, msiwe chanzo cha kuzusha migogoro kati ya watumiaji wa ardhi, na hasa kwenye eneo hili kuna baadhi ya viongozi wasio waaminifu wanatuvuruga wao wenyewe, badala ya kufanya uongozi wa kutatua matatizo na kero na changamoto, wanakuwa ni mwanzo wa kuzalisha migogoro. Unajua kabisa kwamba hapa ni msitu wa kijiji, unakwenda kushuhudia mauziano ya eneo la msitu wa kijiji. Unajua kabisa hapa ni general land ambayo msimamizi wake ni mkurugenzi mtendaji, hajaipangia matumizi na akakwambia hapa nimepanga matumizi fulani, simamia. Unakwenda kuuza eneo lile au unakwenda kusimamia mauziano ya eneo lile. Unafahamu kabisa kwamba mahali hapa ni chanzo cha maji na pameshatangazwa kwamba chanzo hiki ni cha maji na kimetambuliwa na kina GN. Mwenyekiti wa mtaa unakwenda kushuhudia mauziano, mtendaji wa mtaa unakwenda kushuhudia mauziano ya wananchi kwa wananchi wanauziana ile ardhi. Baadaye inatuletea sana ugumu katika kutatua na wakati mwingine inapelekea uvunjifu wa amani. Hapa nitamke kabisa wazi kwamba hatutamvumilia tena mtu yoyote, awe kiongozi wa kuchaguliwa au awe wa kuajiriwa au wa kuteuliwa, ambaye atakuwa ni mwanzo wa migogoro, ni mwanzo wa uvunjifu wa sheria na ni mwanzo wa uvunjifu wa amani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.